Inshallah hivi sasa tumkaribishe Romy Jons. Kwa haraka haraka, umefika wakati sasa wa kuvishana pete, na bahati nzuri mashehe mpo hapa. Sisi kwenye Uislamu haina shaka hii, labda shaka itakuja kama Isihaka utavishwa pete ya dhahabu, ni ya dhahabu ila mke wako utamvisha ya dhahabu, mradi ni pete ya silver kwa mwanamume na dhahabu kwa mwanamke. Sisi Waislamu hatujakatazwa. Uislamu haukuja mgumu mgumu kiasi chote hicho. Sasa wale ambao wapo na hizo pete, tungewaomba wakasogea karibu nazo wenyewe. Basi sasa tutabidi tufuate itifaki sasa, msimame. Sisi kwetu pete hainuiwi eh? Wenzetu tunaona wananuiaga ile, sijui sema, sijui kuvua imevua mvua penzi, sijui sisi kwetu mambo yale haya, ikikuvuka imekuvuka tu, bahati mbaya. Na sisi wanaume unaweza ukavaa hapa na kesho ukaenda kwingine wa pili ukaoa ukavaa tena, kwa tatu ukavaa tatu. Wakati mwingine tunakuwa hatuelewekage elewekage sisi, lakini kwa nyinyi wanawake pete moja tu. Basi inshallah, Isihaka simama, Dalili simama, ili hadhara ione, hadhara ione kwamba leo unamvisha mume wako pete. Ni ishara ya mapenzi, lakini pia tumsalie Mtume Muhammad, tumsalie Mtume jamani. Du. Isihaka mashallah, haya ni mahaba makubwa sana. Tunaona kiasi gani, mwangalie usoni wakati tunamvisha. Tayib. Mwambie kitu Isihaka, mwambie kitu. Mwambie kitu kabla hujamaliza. Unaweza kumwambia kitu hapo. Familia kubwa sana umeingia hii. Tumsalie Mtume Muhammad. Mashaallah. Nadhani maneno ya Sheikh Muharram Mziwanda yamekuingia vizuri, umemwelewa. Sasa geukeni mbele alafu mkae chini. Wajua sisi wanaume si mara nyingi sana kuvalishwa pete eh? Kwa sababu nyingi nyingi tu. Kaeni chini inshallah. Kaeni chini. Jamani, wamependeza kwanza hawajapendeza? Kule kwetu Pemba tunasema wa min sharri wa min fitani, Mwenyezi Mungu tupeperushe inshallah. Romy Jons, tafadhali sogea kwa ajili ya zoezi zima la keki.
Inshallah, inshallah. Assalamu alaikum. Basi mimi nadhani watu wanaohusika na kuwasaidia kukata keki ingekuwa ni rahisi na vizuri zaidi wangeweza kusogea ili waweze kuikata keki, alafu waweze kutusaidia kulisha watu ambao watakuwa karibu kwa muda huo. Esma, nadhani tukishamaliza swala la keki litafuata swala la chakula na pia burudani mbili tatu zitafuata kwa pamoja. Tunaweza tukapata muziki kwa mbali pia.
Subiri DJ.
Naam.
Kuna nashdi maalum tumeiandaa kwa ajili ya Isihaka tu wakati wanafanya maandalizi. Habib Ukhi, simama ili muimbie Isihaka. Habibu, Isihaka amekuletea Habibu. Simama ili muimbie Sikia. Na pale mbele yupo Simba pale. Balao. Hawezi kukuacha hivi hivi. Amen.
Vipi leo tuwapambe, tuwapambe bibi harusi na bwana. Vipi leo tuwapambe, tuwapambe bibi harusi na bwana. Yazidi yao mapenzi, yazidi yao mapenzi, yazidi yao mapenzi, yazidi yao mapenzi. Usia na kuhusia wewe bibi harusi, sikia, mumeo akikuletea kidogo kikubwa pokea, mumeo akikuletea kidogo kikubwa pokea, uwe mwenye kuridhia, Mungu atakujalia, uwe mwenye kuridhia, Mungu atakujalia. Vipi vipi leo tuwapambe, tuwapambe bibi harusi na bwana, yazidi yao mapenzi, mapenzi, bibi harusi na bwana na bwana, yazidi yao mapenzi, mapenzi, yazidi kwao mapenzi, mapenzi, ndoa zote huandikwa na Mola wetu Rabbana.
Asante sana. Nadhani zoezi la keki sasa linaendelea. Baada ya zila keki, nitaomba wajiandae Wasafi Arena Jogging chini ya Dr. Furaha Mbakile ambaye ni special kwa ajili ya bwana na bibi harusi wetu wa siku ya leo.
Timani uwacha unaposha mambo ya pembeni sana. Bora mimi kwa mbele ni kwa nini?